Kutekeleza azma ya viwanda ambayo ndio ilikuwa moto wa maonyesho ya mwaka huu 2021. Tuna viwanda viwili vya kisasa. Cha kwanza ni kiwanda cha kusafisha dhahabu Mwanza kwa viwango vya kimataifa ambacho kina uwezo wa kusafisha kilo 480 kwa siku na kwa viwango vya kimataifa, yani asilimia 99.99. Lakini kiwanda cha pili ni hiki ambacho kinakuja ndani ya miezi miwili cha kuzalisha makaa mbadala, yani kwa kutumia makaa ya mawe, mabaki ya makaa ya mawe ambayo iko efficient na effective, kwa maana ya kwamba inapika kwa ubora sana na kwa kutumia teknolojia ya kisasa na ni bei nafuu ukilinganisha na haya makao ya kawaida. Lakini inaenda sasa kutusaidia kuondoa tatizo la ukataji miti katika taifa letu na uharibifu wa mazingira. Yeah.
Pengine mwitikio ulikuwaje wakati mmekuwa hapa katika maonyesho kwa kipindi chote?
Watu ni wengi na watu wana kiu ya hasa kuona kiwanda cha teknolojia cha kisasa na cha kwanza Tanzania, kwa sababu madini yetu yalikuwa yanasafirishwa bila kusafishwa, sasa yanakuwa refined na tunasema yakisha kuwa refined katika hizo asilimia inakuwa sio madini tena, inakuwa currency. Kwa hiyo hata Benki Kuu ya kwetu ya Tanzania ina uwezo sasa wa kununua dhahabu na kuhifadhi kama reserve. Hapo awali haikuwepo. Kwa hiyo watu wanaona ni mabadiliko makubwa katika taifa letu na ni mapinduzi makubwa katika sekta ya madini. Lakini pia haya makaa ya mawe pia yatawasaidia na ni kwa level zote, na ni kitu ambacho ni kisafi ambacho unaweza ukanunua hata supermarket ukaenda kutumia nyumbani ukilinganisha na huu mkaa wa kawaida. Lakini pia tunaenda kutoa ajira kwa wale wanaouza makaa, kwa sababu hatutaki kuwaondoa sokoni. Tunamwambia anatoa yale makaa ya kawaida ya miti, anachukua ya makaa ya mawe na anaendelea na biashara zake, na kwa bei ambayo labda ni nusu ya hii makaa ya kawaida ambayo tumeyazoea. Yeah.
Wananchi wategemee kupata baada ya muda gani huduma hii ya makaa mawe?
Kwa sababu mtambo tayari tumeisha agiza na tunategemea ndani ya miezi miwili. Kwa hiyo kufikia tuseme katikati ya mwezi Septemba au Oktoba mwanzoni tutakuwa na mtambo tayari na tayari tutakuwa tunazalisha makaa ya mawe ya kupikia nyumbani.
Na njia za kuweza kuhakikisha kila Mtanzania anaipata hiyo huduma, mmejipanga vipi?
Tumejipanga kwamba tutakuwa na kanda kwa kuanzia katika mikoa mikubwa kama Mwanza, Dar es Salaam na Mbeya. Kwa hiyo na vile vile tutakuwa na maroli ambayo yatakuwa yanasafirisha kupeleka katika mikoa yote. Lakini kwa mwanzo kama unavyojua ni product ambayo inatumika sana. Kwa mwanzo tutaanzia Dar es Salaam na tutaendelea kusambaa katika mikoa mingine.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Asante.
Oh.